Naitwa Chiko. Mimi ni mtoto wa pekee kwa wazazi wangu. Wazazi wangu wananipenda sana. Nimeoa, nina mke na mtoto mmoja wa kike. Ana miaka 6. Anaitwa Ubwite. Wakati mtoto wangu anazaliwa, ulitokea mvutano mkubwa sana wa jina la kumuita. Mama yangu mzazi alitaka aitwe jina lake, lakini mama mkwe wangu, yani mama wa mke wangu, naye alitaka aitwe jina lake. Kukawa na mvutano mkubwa sana. Mimi na mke wangu tulizozana sana, kila mmoja akitaka mtoto aitwe jina la mama yake. Kwa mbinde sana, mimi nikashinda kwa kigezo cha ubaba. Mtoto akaitwa Ubwite, jina la mama yangu mzazi. Mengi sana yaliongelewa, lakini binti yangu akapewa jina la mama yangu, Ubwite. Mama yangu alifurahi sana, huku mama mkwe wangu akichukia sana, lakini hakuwa na jinsi, ilibidi akubali. Maisha yakaendelea. Sasa siku moja Ubwite alipotimiza umri wa miaka 6, usiku tukiwa tumelala, tukasikia kelele kali ya kilio, Ubwite akilia. Mimi na mke wangu tukashtuka kutoka usingizini, tukakimbilia kwenye kitanda cha Ubwite ambacho kipo mule mule chumbani kwetu. Kukimbilia nikamuona paka mweusi akiruka kutoka kitandani kutaka kukimbilia dirishani ili atoke nje. Nikajikuta nimeokota stuli, nikamrushia, ikampiga upande wa kushoto, ikamjeruhi, akawa anaburuza miguu yake ya kushoto yote miwili, hawezi kutembea. Nikataka kumpiga tena, mke wangu akaniambia mwache aondoke, ameingilia dirishani, hatukufunga dirisha, usimpige. Yule paka akajiburuza, akafanikiwa kulirukia dirisha, akaondoka. Tukafunga dirisha, tukamwangalia Ubwite yuko sawa, tukamchukua tukalala naye kitandani kwetu. Asubuhi palivyokucha, nikapigiwa simu na baba yangu. Kupokea, akaniambia mama yako alilala mzima, tunashangaa ameamka, amevunjika mkono na mguu wa kushoto, hawezi hata kutembea. Nikashtuka sana, nikamuuliza baba mara mbili mbili, mguu na mkono wa kushoto. Baba yangu akaniambia, yani haya maajabu sijawahi kuona. Tumepanda kitandani usiku akiwa mzima, anatembea mwenyewe na amepanda mwenyewe kitandani. Nashangaa asubuhi kuamka, mwenzangu hawezi, analia maumivu. Kuangalia mkono na mguu ni kama alipigwa na kitu kizito. Lakini sasa tunachojiuliza, alipigwaje na alipigwa na nani? Wakati tulikuwa tumelala humu ndani, milango yote imefungwa, hakuna aliyeingia. Na kama alipigwa, lazima angesikia maumivu pale pale alipopigwa na hicho kitu kizito. Sasa yeye kalala usingizi mzuri kabisa, kaja kusikia maumivu na kujua kama ameumia asubuhi palivyokucha. Yaani hili jambo kiukweli limenichanganya sana. Nikamwambia baba, hebu ngoja na kupigia sasa hivi. Nikakata simu. Ikabidi nitoke nje ya nyumba yangu. Nikapiga hatua mpaka kwenye lile dirisha yule paka alipotokea. Kufika hapakuwa na kitu. Nikajiuliza inakuwaje mimi nimpige yule paka usiku ule aumie upande wa kushoto, mguu wa mbele na wa nyuma, halafu asubuhi hii napewa taarifa mama ameumia mkono na mguu wa kushoto, tena amevunjika. Mtu anavunjikaje usingizini? Nikajiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Nikawa nimepigwa na butwaa. Mke wangu aliponiona katika hali ile, akaniuliza swali, vipi, imekuwaje? Nikamwelezea mke wangu kuhusu simu niliyopigiwa na baba na yaliyomkuta mama.
Mke wangu akashangaa sana, akasema kwa vyovyote kuna uhusiano kati ya yule paka na tukio lililompata mama yako. Nikamuuliza kuna uhusiano gani? Mke wangu akaniambia sijui, lakini sio bure. Jaribu kuongea vizuri na mama yako, sio bure, kuna kitu. Kwanza mimi usiku wote sikulala baada ya lile tukio. Kweli dirisha lilikuwa wazi, tulijisahau kulifunga. Lakini yule paka mweusi usiku ule wa manane chumbani kwetu aliingia kufuata nini? Na kwa nini alienda kitandani kwa Ubwite? Kwa nini? Mimi kwa kweli nimeshaanza kuogopa. Nikamuuliza mke wangu, umeanza kuogopa nini? Unaogopa nini? Mke wangu akaniambia sijui, lakini hili jambo sio la kawaida, linatisha. Wakati naendelea kuongea na mke wangu, simu yangu ikaita. Kuiangalia ni baba. Nikapokea nikaweka sikioni. Baba yangu akaniambia, Chiko, hali ya mama yako sio nzuri, na unajua huku tupo sisi wawili tu, analia sana maumivu, na mkono na mguu vimeanza kuvimba kadiri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo hapa nitatafuta msaada wa kumpeleka hospitali, ila fanya unavyoweza uje nyumbani mara moja, sababu peke yangu sitoweza. Unajua mimi mwenyewe hali yangu, presha zinavyonisumbua. Nikamwambia baba, sawa, wewe fanya umpeleke hospitali, halafu tutawasiliana. Mimi acha nipambane nione namna ya kuja. Baba yangu akaniambia jitahidi sana uje leo hii hii. Nikamwambia sawa. Baba yangu akakata simu. Alipokata simu, mke wangu akaniambia, baba Ubwite, nisikufiche, napata sana uoga. Nikamuuliza mke wangu, uoga wa nini? Mke wangu akaniambia, kwa hiyo wewe hili tukio unaliona ni la kawaida, tangu uzaliwe mpaka kufikia umri huo ulionao, umeshawahi hata siku moja kusikia mtu amelala tu ameamka amejikuta mguu na mkono umevunjika? Tena umesema baba amekwambia kabisa ni kama alipigwa na kitu kizito. Sasa wewe unaona hilo tukio ni tukio la kawaida, yaani la kawaida kabisa. Nikamwambia mke wangu, hebu ngoja niende, ndio nitajua ni kweli amevunjika au imekuwaje. Hawa wazee hawa, ukute baba amejichanganya tu, labda ameumia kawaida au anapata maumivu ya kawaida tu, yeye anaona kama amevunjika. Swala la kuvunjika litathibitika hospitalini, tena kwa x-ray. Wakati namwambia vile mke wangu, moyoni nilikuwa najua tu kuwa namjibu ili kumuondolea woga asitishike, lakini kiuhalisia mimi mwenyewe kichwani nilikuwa nina hofu sana na lile tukio. Mke wangu akaniambia, yani hata kama atakuwa hajavunjika, lakini kwa hayo maelezo aliyokupa mzee Baba Ubwite, tukio la jana usiku lina uhusiano mkubwa na mama yako. Nikamwambia, unataka kusema nini? Unataka kusema kwamba yule paka wa jana ni mama yangu? Mke wangu akaniambia, mimi sijasema hivyo. Nilichosema ni kwamba tukio lililotokea jana usiku lina uhusiano na mama yako. Upande uliompiga yule paka na kistuli ni upande wa kushoto, na majeraha aliyopata yule paka ni kuumia mguu wake wa mbele na mguu wake wa nyuma upande wa kushoto, upande ambao ndio mama yako ameamka na kujikuta ameumia. Tena ameumia akiwa usingizini. Yaani hilo jambo haliingia akilini. Nikamwambia mke wangu, kwa sasa haya mazungumzo hayana faida yoyote.
kwa sababu uhalisia utapatikana nitakapofika na kwenda kujionea mimi mwenyewe. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya baba, itabidi nijiandae, nifanye safari, nielekee nyumbani. Mke wangu akaniambia, kiukweli kama unasafiri, mimi humu ndani kulala peke yangu sitoweza. Nikamwambia, peke yako kivipi? Upo wewe, yupo dada wa kazi, yupo Ubwite, hapo unakuwaje peke yako? Mke wangu akaniambia, dada wa kazi atakuwa chumbani kwake, hapo unanizungumzia mimi na Ubwite. Nisikufiche, hapa sitoweza kulala peke yangu. Hivi unavyosafiri na mimi nitaenda nyumbani tu, hapa naogopa. Nikamwambia, unaogopa nini? Mke wangu akasema, yule paka usiku alikuja wewe ukiwepo, ukampiga na stuli. Hivi unadhani usingekuwepo mimi ningeweza kufanya lolote? Nisingeweza. Kama ni kumdhuru mtoto angemdhuru. Nikamwambia mke wangu, basi kama hutoweza kubaki mwenyewe, tusafiri wote, twendeni nyumbani, mimi, wewe na Ubwite. Mke wangu akasema, huko hapana, kwa sasa wewe nenda mwenyewe, mambo ya huko bado hayajaeleweka. Kwa kweli mimi naogopa. Nikaona isiwe tabu, nikamwambia mke wangu, sawa, mimi nitaondoka na nyinyi fanyeni muondoke, lakini mimi sitokaa sana, ni kiasi cha siku mbili tatu tu kwenda kumwangalia mama na kujua ni nini hasa kimempata. Mke wangu akasema, sawa, uwe makini tu huko, maana hivi vitu visivyoeleweka unaweza ukashangaa na wewe unadhurika. Nikamwambia mke wangu, mbona umekuwa na hofu sana? Mke wangu akaniambia, baba Ubwite, nisikufiche, wewe unakosa hofu sababu anayeumwa ni mama yako, lakini ingekuwa tukio hilo limemtokea mama yangu, wewe mwenyewe ni lazima ungekuwa na hofu. Haiwezekani, yani haingii akilini. Paka mweusi chumbani kwetu usiku wa manane, unampiga na kistuli, anaumia mguu na mkono wa upande wa kushoto. Tunaamka tunapokea taarifa za mama kuumia mguu na mkono upande huo huo wa kushoto. Wewe baba Ubwite, wewe, hilo ni jambo zito sana. Wewe unalichukulia poa tu, lakini kiukweli hilo jambo ni kubwa na linatakiwa kufuatiliwa sawa sawa, sio jambo la kuliachia juu juu tu. Nikamwambia mke wangu, acha mimi niende, nitapitia ofisini nikatoe taarifa za kuondoka kwangu, halafu nianze safari. Mke wangu akasema sawa, safari njema, na ninarudia tena kuwa makini. Nikamwambia mke wangu sawa. Nikaingia ndani nikajiandaa, nikatoka tayari kwa safari. Nikaelekea ofisini kwenda kutoa taarifa kwa ajili ya kuomba ruhusa. Nilipofika ofisini, nikamweleza rafiki yangu mkubwa pale ofisini, anaitwa Lewis, juu ya lile tukio lililotokea nyumbani kwangu na taarifa nilizozipata za tukio lililomkuta mama yangu. Lewis alishtuka sana. Akaniambia haya matukio yote mawili ni matukio ya kushangaza sana. Akaniambia lakini utaupata undani wake ukienda huko unapoenda. Ukifika lifuatilie kiundani. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaondoka, nikaianza safari kuelekea nyumbani kwetu. Safari ambayo ilikuwa ni ya masaa 3.5. Nikaendesha gari mpaka nikafika nyumbani kwetu. Nilipofika nyumbani, baba na mama nao ndio walikuwa wameshushwa kutoka hospitali muda sio mrefu. Nikamkuta mama yangu akiwa amefungwa ogo mkononi na mguuni. Aliponiona mama akaanza kulia huku akiniambia, mwanangu, kwa huu umri wangu nilionao, tangu nimezaliwa mpaka nimefika umri huu, sijawahi kuliona tukio kama hili. Nimelala kitandani usingizi mpaka kumekucha, naamka najikuta nimevunjika mguu na mkono. Kwa kweli sijawahi hata siku moja hata kusikia tu kuwa kuna sehemu tukio kama hili lilishawahi kutokea. Sijawahi kusikia. Ndio mara ya kwanza naliona na ninalionea kwangu. Nikamwambia mama, pole sana, huwezi jua, labda kuna sababu ambazo zinatambulika na madaktari zinazoweza kupelekea mtu akavunjika akiwa usingizini. Mama yangu akaniambia, baba, hata huyo daktari aliyenihudumia alipouliza imekuwaje nikavunjika mguu na mkono, aliniuliza umevamiwa? Nilipomuelezea jinsi ilivyokuwa, alishangaa sana. Akashauri twende upande wa pili tukaangalie, inawezekana ni mambo ya Kiswahili. Mimi nikamwambia siamini katika ushirikina, namtegemea Mungu aliye hai. Baba yangu akasema sio, inawezekana. Hapa uhalisia ndio huo. Hapa kuna mkono wa mtu, sio bure. Sasa mama yako kujifanya kwake kashika dini, hataki mambo ya waganga, wewe muache. Mama yangu akasema mambo ya kishirikina hayo ya kazi gani? Mimi moyoni nikajiambia, mama inakuwaje anakataa kwenda kulifuatilia hili jambo upande wa mambo ya Kiswahili? Hili jambo sura yake lilivyo tu ni wazi limekaa Kiswahili. Nikajiambia kuna haja ya kumweleza mama tukio lililotokea nyumbani kwangu, ili akilinganisha aweze kuthibitisha kuwa hili tukio la yeye kuvunjika mguu na mkono akiwa amelala ni tukio la Kiswahili, lakini pia ni tukio lenye uhusiano mkubwa na tukio lililotokea nyumbani kwangu usiku wa kuamkia leo. Nikamwambia, lakini mama, kabla baba hajanipigia simu kunieleza kuhusu kuumia kwako usiku wa kuamkia leo nyumbani kwangu kuna tukio lilitokea, tukio ambalo kiukweli linashangaza sana, tena linashangaza zaidi baada ya kutokea hili tukio lako. Baba na mama wote kwa shauku wakauliza tukio gani? Nikawaelezea wazazi wangu tukio lililotokea nyumbani kwangu, lile tukio la paka mweusi. Nilipowaelezea wote wakashangazwa sana, huku wakiniuliza mara mbili mbili juu ya ukweli wa tukio hilo. Nikawathibitishia kuwa ni tukio la kweli na mimi ndiye niliyempiga yule paka mweusi kwa stuli. Watu wote tukabaki kimya mule ndani. Mama yangu yupo kimya, baba yangu yupo kimya, na mimi nikawa nipo kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kisha baba yangu akasimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Aliposimama akasema, Mama Chiko, hili tukio lililotokea nyumbani kwa Chiko lina uhusiano wa moja kwa moja na tukio lililokukuta wewe, na hicho ndicho kinachotuthibitishia zaidi kuwa hili tukio ni tukio la kichawi. Mama yangu akawa yupo kimya anasikiliza. Baba akasema kuna haja ya kulifuatilia hili tukio kwa umakini mkubwa sana. Tusipoangalia kunaweza kukaja kutokea madhara makubwa zaidi. Mama yangu akasema, Baba Chiko, Tulifuatilie wapi hili tukio? Haya matukio yameshatokea. Mimi nimeshapata matibabu. Hapa kikubwa ni kumuomba Mungu mimi nipone, lakini pia kumuomba atufunike na ulinzi wake. Kama ni kweli haya ni matukio ya kichawi, basi yashindwe, yaungue, yakawe majivu kabisa, yaikose hii familia. Mama yangu pale pale akafumba macho na kuanza kusali. Akasali sana, maombi yake akiwa yamejikita kuiombea familia ulinzi kutoka kwa Mungu. Nikawa namwangalia mama yangu anavyosali kwa imani. Nikajiambia hili tukio litakuwa na uhusiano gani na mama? Nikajiuliza kwa nini sehemu zile zile nilizomjeruhi yule paka ndio sehemu hizo hizo alizojeruhiwa mama yangu. Nikajiambia mbona hili jambo linataka kunivuruga? Nikajiambia lisije likaleta madhara makubwa kwa familia yangu, maana aliyefuatwa na paka alikuwa ni binti yangu, na baada ya kumfukuza paka na kumjeruhi, aliyedhurika ni mama yangu. Isije ikaleta madhara makubwa zaidi. Baba yangu akasema, Mama Chiko, kuna vitu vipo na havikwepeki. Ndiyo maana hata kwenye vitabu vya dini vimetajwa uchawi upo, mke wangu. Oho, we angalia, haiwezekani ukaumia kiasi cha kuvunjika ukiwa usingizini. Na ulimsikia wazi daktari anasema mifupa yako inaonekana kabisa iligongwa na kitu kizito ndiyo ikavunjika. Haya sasa nikuulize, ni kitu gani hicho kitakachokugonga ukiwa usingizini umelala mpaka uvunjike mkono na mguu, halafu usisikie kama umegongwa na kitu, usisikie maumivu yoyote mpaka asubuhi unapoamka ndio unajikuta unaumwa, umeshavunjika. Mama akasema, mimi sijasema kama uchawi haupo. Nilichosema mimi ni hivi, hili jambo tulikabidhi kwa Mungu wetu aliye hai, mfalme wa wafalme. Yeye ndiye atakayetulinda na kila ovu lililokusudiwa kwetu kama lipo. Hicho ndicho ninachosema mimi. Baada ya mama yangu kusema vile, kichwani mwangu swali kubwa lilikuwa ni kweli hili jambo tumkabidhi Mungu tu bila kulifuatilia kiundani? Na je, tukifanya hivyo hakutokuwa na madhara yoyote? Nikajiuliza sana swali hili, lakini nikajiambia Mungu ndio muweza wa kila jambo. Tukimkabidhi hili tutakuwa tupo mikono salama. Nikamwambia baba, anachosema mama ni cha kweli. Hili jambo tulikabidhi kwa Mungu, tulikabidhi kwake, tutabaki salama. Baba yangu akawa yupo kimya tu, anatuangalia mimi na mama. Mama akaniambia, nimegombana na baba yako njia nzima, analazimisha, anataka twende kwa waganga wa kienyeji. Baba akamkatisha mama, akasema, wakati nagombana na wewe nilikuwa sijajua kuhusu hili tukio lililotokea nyumbani kwa Chiko. Baada ya kulisikia ndio kabisa naona kuna haja ya kwenda kwa mganga, kwenda kulifuatilia hili jambo. Baada ya baba kusema vile, simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni mke wangu. Nikaipokea ile simu. Nilipopokea akaniambia, umefika salama? Nikamwambia ndiyo. Vipi nyinyi? Akaniambia huku sio kwema, nimeenda nyumbani Nikamweleza mama kilichotokea. Mama akamuita mtaalamu kwa ajili ya kuliangalia hili jambo. Mtaalamu ameangalia, vitu anavyosema ni vya kushangaza. Kwa shauku nikamuuliza vitu gani? Akaniambia sio vya kuongea kwenye simu. Nikamwambia wewe nieleze. Mke wangu akaniuliza unarudi lini? Nikamwambia kwa ukali, wewe nieleze. Mke wangu akaniambia mtaalamu amesema yule paka mweusi uliyemjeruhi alikuwa ni mama yako. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.